Mahusiano kati yako wewe Mkristo na Mungu. Ndio wakati pekee wa kumwonyesha Mungu kwamba uko tayari kuruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye maisha yako. Mtu anayeomba anaruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake, na kwa sababu unaruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, maombi yanakuleta karibu sana. Mtu yeyote anayeruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye maisha yake, anaruhusu Mungu awe karibu na yeye, sababu hakuna namna Mungu atakuwa karibu na wewe kama hujampa nafasi. Na mtu anayeruhusu Mungu awe karibu na yeye anatamani kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mtu anayeomba, zingatia haya anayosema, anayeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, si anayeombaomba tu, sio ombaomba, muombaji anayeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, mtu huyu ana mahusiano mazuri na Mungu. Ndipo utaona kwamba shetani hawezi kukubali uombe, hawezi kukupa nafasi uombe, kwa sababu saa ile unachukua jitihada kuomba, maana yake unajenga mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Na anaweza akakuruhusu kabisa ukaomba, ukawa ombaomba, lakini usiwe muombaji. Wakristo wengi ni ombaomba na sio waombaji, lakini Mungu anataka tuwe waombaji, sio ombaomba. Si unanielewa? Ombaomba ni mtu yule ambaye anataka tu vitu vifanyike kwake, lakini yeye hana cha kufanya, na wala hata akipewa hivyo vitu, yani hakuwa na uhitaji navyo, isipokuwa tu alikuwa anatamani apate vitu fulani kwenye maisha yake. Ombaomba wote huwa hawapati majibu ya muda mrefu. Ombaomba wote wanapata matokeo ya muda mfupi. Ukimpa leo hela ya chakula ombaomba, kesho atarudi tena ili aombe, ili apate tena hela ya nini? Ya chakula. Lakini mtu ambaye ni mwombaji tunayemzungumzia, prayer, muombaji ni mtu ambaye yeye anaomba alafu anapata matokeo ya muda mrefu, matokeo ya kudumu. Sasa matokeo ya kudumu yako pale tu kunapokuwa na mahusiano ya dhati kati yako wewe na Mungu. Mtu mwenye matokeo ya kudumu kwenye maombi ni yule anayeomba mahusiano mazuri na Mungu. Ila yule anayeomba leo apate kitu fulani, kesho apate kitu fulani, kesho kutwa apate, hataisha kuitwa ombaomba. Manake na kesho tena, hata ukipewa gari leo, kesho utaomba gari nyingine, kesho kutwa utaomba nyumba nyingine, kesho kutwa utaomba kitu kingine. Kwa wewe tunakuita ni ombaomba, kwa sababu vyote unavyovitaka ni vile vya kupita, vya muda mfupi. Nasema nimekuombea kwa Bwana usiwe ombaomba katika jina la Yesu. Na hata Mungu nahisi hapati sifa yake ile inayostahili, kwa sababu tumemchukulia kama ni Mungu wa patai, ni Mungu ambaye tunataka atupatie kitu leo tuondoke, kikiisha tutakuja tena kufanya nini? Kuomba. Sasa shetani anajua, na ndio maana hakuna ibada inayopigwa vita kama ibada ya maombi. Hakuna ibada inayopigwa vita kama ibada ya kujifunza neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukiomba unaruhusu mbingu zifanye kazi kwenye maisha yako. Ukiomba unaruhusu mapenzi ya Mungu kama inavyokuwa huko mbinguni yafanyike kwenye maisha yako hapa duniani. Na ndio maana usiku wa leo natamani tuwe na ombi moja tu.
Na ombi lenyewe moja ambalo linakusihi kwa jina la Bwana. Najua umekuja na mahitaji, najua una shida nyingi, najua kuna vitu havisogei kwenye maisha yako, najua umejaribisha kitu fulani A na B, lakini havijafanya kazi. Inawezekana kabisa umejaribisha kufanya kitu fulani na kitu fulani, lakini vyote vimefanya nini? Vimegoma. At that much I know. Ninajua kabisa na shauku yako tunaposema sasa ni muda wa kujiachia kwa Bwana, shauku yako ni uanze kumwambia Mungu, nisaidie hili, Mungu kutana na hili, Mungu gusa hili. Lakini leo ninataka tubadilishe mfumo, nataka tuombe Mungu atubadilishe. Ninajua maombi yanabadilisha vitu, lakini ninataka nikuhakikishie, vitu vikibadilika na wewe hujabadilika, kutakuwa na matokeo mabaya sana kwenye maisha yako, sababu vitu vitakutawala. Leo nataka maombi yatubadilishe sisi kwanza, halafu yatakapotubadilisha tukapate nguvu ya kubadilisha vitu ambavyo tunatamani vibadilike kwenye maisha yetu. Mungu abadilishe moyo wako. Inawezekana kuna maeneo fulani moyo wako umekosa pause, umekosa pumzi, lakini Mungu abadilishe kwanza moyo, kwa sababu vitu vinaitika kwenye moyo wako. Kuna vitu vinaitika, yani kuna vitu vikikutazama havikupati, havikuelewi, ndio maana haviitiki. Niliwahi kusema siku moja, ili kitu kikuitikie ni lazima kikuelewe. Sasa Mungu anasema ametuumba kwa sura na kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini wewe ulipo hauoneshi hiyo sura na mfano wa Mungu. Maana sharti la kwenda kutawala, sharti la kwenda kutawala vitu vyote ambavyo Mungu alitaka tuvitawale, alitaka tuvitawale tukiwa na sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Manake kama hatuna sura na mfano wa Mungu hatuwezi kufanya nini? Kutawala. Anasema hivi, Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu ili akatawale. Tuko sawa? Manake kinachompa mtu uwezo wa kutawala si maneno anayoyasema kwamba mimi ni mtawala. Kinachompa mtu uwezo wa kutawala ni ile sura na mfano wa Mungu halisi uliokuwepo ndani mwake. Na ndio maana Mungu anapomtuma Yesu mwanaye wa pekee ili aje akufe, ni ili ya kwamba aturudishe kwenye nafasi ambayo tulikuwepo pale mwanzo. Nafasi ambayo tulikuwepo pale mwanzo ni nafasi ya kumfanania Mungu kwa sura na kwa mfano wake. Sasa shetani anajua tunapoomba maombi ya kumfanania Mungu tunarudi kwenye nafasi zetu, na saa ile tutakaporudi kwenye nafasi zetu hautaona kitu kinachoitwa shetani tena. Ngoja niwaulize, kwani shetani alikuwa wapi wakati Adamu anatawala? Halo? Shetani alikuwa wapi wakati Adamu anatawala? Jamani, Bwana asifiwe. Mnanisikia vizuri? Shetani alikuwa wapi wakati Adamu ni mtawala? Kwani unafikiri lile tunda lilikuja siku moja tu? Yaani alipoumbwa Eva basi kimeamka kile kidada cha watu kurupu kikaja kikasema ndio mimi hapa Adamu umenichukua, naenda kwanza kumsikiliza shetani. Unafikiri ilikuwa ni kitu cha siku moja? Kabla ya hapo wanawake walikuwa na utawala, si sawa? Waliishi kwenye utawala. Biblia inasema Mungu alikuwa anashuka mida ya jioni, anaenda kutembea kwenye ile bustani, anazungumza nao. Manake walikuwa kwenye nafasi na Mungu alikuwa akiwaona. Unafahamu Mungu anataka akikuona wewe aone sura na mfano wa kwake, na ndio maana alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wa nani? Wa kwetu. Manake Mungu anataka akikutazama wewe, tuko sawa? Mungu akikutazama wewe aone sura na mfano wa kwake. Sasa shetani alipokuja kuharibu utawala, manake tayari tukaondoka kwenye ile nafasi ambayo Mungu alitaka tufanye nini? Tuwe nayo. Na ndio maana sasa tunageuzwa, badala ya kuwa watawala tunaanza kuwa ombaomba. Badala ya kuwa watu ambao tuna mamlaka tunaanza kuwa watu wa kupelekeshwa. Badala ya kuwa watu wenye utisho wa kimungu tunaanza kuwa watu wenye hofu ya shetani. Badala ya Kuwa watu wenye matokeo makubwa, tunaanza kuwa watu wasio na matokeo kabisa, kwa sababu sura na mfano wa Mungu imepotea. Sasa kama tutaendelea na maombi yetu haya, maombi ya kuombea mafanikio ya nyumba, maombi ya kuombea sijui vitu gani, hatutakuja kumfanania Mungu, maanake tutaitwa omba omba. Mungu alipokuwa anatuumba hakusema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wa wetu ili akawe ombaomba, ili akawe anaombaomba huko duniani. Akasema ili akatawale. Maanake vitu vyote alivyokuwa amevifanya Bwana Mungu vilianza kumheshimu Adamu. Kwani mnajua ni nani aliwapa majina wanyama wote? Hello, talk to me. Ni Adamu, si ndio? Why? Alikuwa mtawala. Manake hata wanyama walimheshimu. Watu ambao walikuwa na utisho wa Mungu, sababu Mungu anamwambia Adamu akavitishe, akaviweke vitu vyote under subjection, akaviweke vitu vyote chini yake, akavitiishe, yani vikawe vikimtazama vinasema bosi amekuja. Vyote vikamgeuka, kwa sababu sura na mfano wa Mungu umeondoka kwenye maisha ya Adamu. Akawa bega, mwombaji, ombaomba, akawa ni mtu asiye na mahusiano. Na kuanzia hapo lugha ya neno maombi ikabadilika, ikawa ni begging, ikawa ni kuombaomba. Mungu nipe hela, Mungu nipe nguo, Mungu nipe mke, Mungu nipe mume, Mungu nipe sijui nini, Mungu nipe. Tukabadilisha. Mungu alimpa kazi mwanadamu. Ni Mungu ndiye alimpa mtu mke, sio? Adamu aliomba. Come on, talk to me Bwana. Adamu aliomba. Aliomba mke. Nyie mnaomba sasa. Tunaomba eh? Adamu aliomba kazi. Talk to me bana. Adamu aliomba kazi. Hakuomba kazi. What's wrong? Mbona tunaomba kazi? Mungu alimpa kazi Adamu. Siku ya kwanza tu alipomuumba akatengeneza. Kwanza Mungu mwenyewe akamtengenezea kazi. Yaani Mungu anakutengenezea kazi. Tuko sawa? Akisha kutengenezea kazi alafu ndio kwa sababu una sura na mfano wake, anajua hiyo kazi utakapoenda kuifanya hautaharibu. Unajua kwa nini sasa hivi mnaomba kazi na mambo yanakuwa magumu? Ni kwa sababu hata Mungu akituangalia hatufanani hiyo kazi tunayoitaka. Muulize hapa, kila mtu ukitaka ujue, kila mtu ana kazi yake kichwani. Na hatupati kwa sababu hatufanani hizo kazi zenyewe tunazozitaka. Mungu alitengeneza kwanza bustani ya Eden. Alipoitengeneza alafu ndio akamuumba Adam, alafu akamwambia sasa utailima na kufanya nini? Na kuitunza. Yaani ukishakuwa na sura na mfano wa Mungu tayari una kazi inayotoka kwa Mungu. Tatizo mnataka kazi zinazotoka kwa wanadamu. That's the challenge. Sio kama mnanielewa hapa. Baada ya dhambi, mahusiano yalihama, hayakuwa tena mahusiano, yakawa nini? Omba omba. Hakuna aliyewahi kutoboa kwa kuwa omba omba. Kwanza omba omba na mateso magumu sana. Ulishawahi kuona omba omba? Wengine inabidi wakundike macho hata kama yanaona, inabidi aweke kundi kwenye macho ili aonekane kwamba haoni. Anakuwa sio halisi. Mtu ambaye ni ombaomba sio halisi. Sio kama unanielewa. Ndio maana siku moja Petro na Yohana wakiwa wanaenda katika Matendo ya Mitume sura ya 3, wakiwa wanaenda zao hekaluni pale kusali, wakamkuta jamaa mmoja yuko pale ana kazi ya kuomba, anasema alms, help, help, nisaidieni. Wakamwangalia wakamwambia, tutazame vizuri wewe. Akamwambia tukazie macho vizuri, Tazame. Akawatazama akitarajia apate kitu kutoka kwao. Biblia inasema wakati amewatazama namna ile, wakamwambia, unatuona hivi tulivyo sisi hapa, hatuna fedha. Maana wewe akili yako inataka fedha, akili yako inataka dhahabu. Sisi unavyotuona hapa hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tunachokufanya nini, tunachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende zako. Maana yake ilikuwa ni nini? Maana yake ilikuwa ni kwamba tulicho nacho kimetubadilisha sisi, tulicho nacho kimetutengeneza sisi, tulicho nacho kimetuuisha sisi, tulicho nacho ni kikubwa kuliko unachokitaka. Sasa tulicho nacho kinaleta mahusiano mazuri, tulicho nacho tunakupa ni cha kudumu, hautarudi tena kwenye huu mlango. Chukua jina la Yesu, ondoka zako. Akasimama jamaa akaondoka. Why? Kwa sababu mtu yeyote anayetaka mahusiano na Mungu ni mtu ambaye anataka arudi kwenye kusudi la Mungu.